Halo, vijana ya nani?
Halo. Jana anatembea na sisi ndio Sifuna.
Tuko ndani.
Yes.
All the way from Nairobi.
All the way from Nairobi.
We are reporting live to our headquarter in Trans Nzoia County.
HQ, yeah.
Headquarter ya kusema nini?
Ukweli.
Sasa jana tumekuwa na shughuli mingi, lakini tulikasirika sana.
Yes. Aya, tulikasirika sana. Kitendo ambacho mulifanyia Senator wa Vihiga Osotsi
Kilikuwa kitendo cha kinyama na tunakikashifu sana.
sana. Sisi kama vijana walinda mwananchi.
Imagine hiyo ni picha gani ya viongozi wa huko Nyanza wanajaribu kuonyesha?
Hapana, eh? Hiyo ni na mimi si hatutaki ati wewe sijui tuseme nini. Kina Gladys Wanga, kina Junet Mohamed, kina Oburu Odinga.
Ndio.
Ni nini mnafanya?
Huyu PS huyu wa nini? Wa Omolo.
Omolo. Ni nini mnafanya?
Hii ni nini mnafanya?
Na we cannot say ati oh sijui nini hamukutumana nini nini. Tunajua bana, we are youths, tunajua vijana wanatumikanga kivipi.
Walienda tu kupiga Osotsi kwa msingi.
Kwa msingi, kwa yani waliwa, yani aje sasa?
Sasa imagine hiyo ODM yenu hiyo ya kitambo.
Yes. Hiyo ya kitambo.
Hiyo yenye nyinyi, hiyo ya wazee hiyo.
Unajua hiyo yao ni fake.
Hiyo ya Linda Tumbo.
Hiyo ya Linda Tumbo hiyo.
Haina Mluya ndani.
Haina, tuambieni Mluya mwenye yako kwa hiyo ODM ya Linda Tumbo. Huyo tu mwenye mnakanga tu chini na yeye mkisema sisi ni rere.
Mwenye ameshikilia tu position mzuri kwa hiyo.
Wachana na mzuri. Wachana na hizi ma PR zenye mnacheza cheza hizi.
Tuambieni.
Tuambieni Mkikuyu.
Mwenye ako kwa hiyo position ya hiyo ODM.
Tuambieni Mkalenjin.
Mwenye ako kwa position ya hiyo ODM.
Yani hiyo ODM ambayo tulijua ya baba.
Imebaki ni yenu.
Hiyo yani ya Linda Tumbo. Sisi na kina Sifuna tuko kwa real ODM.
Sasa kuna picha mnajaribu kupaint, hamtaki watu wenye wanatetea wananchi wasikuje Kisumu.
Kuna picha yani mnataka ati sasa yani mmeweka hii chama ikuwe kitu ya zoning tu.
Ya hapo tu.
Ati mtu akijaribu kukuja hata kama ni wa ODM lakini aongei vile nyinyi Linda Tumbo mnataka, ati mnaanza kumletea shida, mnaekea mpaka wanapiga Osotsi vibaya.
Nyinyi hamjui ODM ilikuwa na headquarter Western mpaka governor mpaka MCA
Wote walikuwa wanatokanga. Bali hata tukianza kuhesabia sasa hivi viti yenye ODM ilikuwa inapata huku Western.
huku Western.
Lakini kwa sasa kwa vile yani kwa baba alikuwa amecreate narrative ingine, unaona mashemeji.
Yaani hiyo upendo yenye tulikuwa nayo kwa baba, Waluya na Wajaluo tulikuwa mashemeji. Tena ilikuwa huwezi chezea Mjaluo Mluya akiwa
Alafu ilikuwa hapo shida kidogo na Wakikuyu, lakini baba alijaribu juu chini akaleta hiyo umoja wa Wakikuyu pamoja.
akaweke.
Na ndio ukiangalia sisi kwa hii Linda Mwananchi, kwa hiyo ODM real iko na Wakikuyu ndani, Kikuyu ndani, Waluya ndani, Ujaluo ndani.
Yes, utapata Wakikuyu wako
Na wache tuwaambie example.
ndani.
Kwa hii utapata Sifuna si ni Muluya, James Orengo ni nini? Mjaluo.
Mjaluo.
Babu Owino ni nani?
Mjaluo.
Mjaluo.
Kibagendi, Caleb Amisi Mluya, Kibagendi ni Mkisii.
Kibagendi, Caleb Amisi. Kibagendi Mkisii, Caleb Amisi Muluya. Ukikuja kuangalia Madam Boss mwenyewe Mkikuyu.
So watu ni wengi.
Wakikuyu nani? Yani wamejali.
Unani
Mkalenjin pia Koech ako ndani.
ndani?
Sasa hii nini mnataka kusema ni?
Nyinyi mnataka kusema ni
Na kumbe tena Mkamba ako, unajua nilikuwa nimesahau huyo Mkamba pia naye ako ndani.
sasa tena Wakamba wako ndani.
Yani baba alikuwa ameleta hii, ndio sasa ODM. Tukisema spirit ya baba iko huku, iko huku.
Iko huku. Lakini hiyo yenu mnajigroup.
Sasa hiyo yenyu. Hey.
Sasa saa hii Gachagua akikuja huko kwenu mumupige.
Mmoja.
Haya, Sifuna amesema tunakuja sasa huko.
Sijui na Kisumu nayo ba.
Umeona?
Kisumu tunakuja ba.
Tulikuwa tuende mahali pengine, tumesema tunamaliza Nakuru.
Kuru kama tumeingia Kisumu. Na watu yetu ya Kisumu.
Haya, ndio.
Watu yetu ya Kisumu. Bishe ndio viongozi wachinga washenzi walinda tumbo wenye hawawasaidii, hawaongei maslahi yenu, waaibike.
Mtukaribishe ndio hao viongozi waaibike. Waaibike. Juu wanataka kupaint uadui kati ya Waluya na Wajaluo, Wajaluo na Wakikuyu.
Na Wajaluo. Hiyo ne
Hiyo narrative tunataka kuambia hatutaki.
tutaki, tumekataa.
And Kisumu we are coming.
We are coming like never before.
Na alafu hao watu wakitaka kuua mtu wanajaribu kumwekea kitu mbaya ndio wamuue.
Ati bibi naye wewe ulimpea
Ati alikuwa na bibi ya mtu. Wewe ulimpea? Aya, hiyo wakati wakiua nani? Jirongo, ati alikuwa na mwanamke.
unyinyi
Aya, sijui nani huyu Osando, ati alikuwa na.
ati mwanamke. Wewe bana, wachaneni hiyo maneno yenu.
Kwani mkitaka tu kuua Waluya ndio wanakuwa na wanawake?
Alafu unapata kina Junet wenyewe ati ndio wanacondemn hiyo kitu, nao ndio wamepanga bana. Watu si wajinga.
Sasa mkifanya hivyo nyinyi mtatembea wapi?
Mtatembea wapi?
Ah, nyinyi niwaambie hiyo Linda Tumbo nyinyi wenyewe.
Wapi? Mtatembea mkikosana na Wakikuyu, mkosane na wanani na
Waluya.
Mkosane na Kisii, mkosane sijui na Wakamba, ati mkwetu na nani hao?
Kisii. Mkosane na Wakamba.
Hapana. Hapana.
Mtatembea wapi?
Hapana.
Sisi tunataka Kenya moja, kila mtu anatembea mahali popote, ana kampeni mahali popote. Na tulikasirika sana na hiyo kitendo, na tunawaambia kumbavu nyinyi.
Kumbavu nyinyi.